Nataka tuangazie vitabu vya Agano Jipya, hususan nyaraka za Mtume Paulo. Mtume Paulo. Paulo amekuwa akiandika neno neema. Hii neema hii ameizungumzia hususan kila kitabu katika nyaraka zake 13 zile zote ametia neema, ameitaja neema. Kila anapoanza kufungua ule sura ya kwanza imekuwa kama neno, anajitambulisha kisha anatamka katika mstari wa pili au wa tatu anatamka hiyo neema. Neema ni kibali. Umepata kibali katika ndugu wengi, lakini wewe umepata kibali. Wengi wanatamani kuwa vile, lakini haijawezekana, ila wewe umepata kibali. Ni neema. Haleluya! Hiyo ndiyo neema. Katika watoto 10 kwenye tumbo la mama yako, ila wewe umepata wokovu. Wengine bado ni walevi, wanaomba niombee tu niache pombe, lakini bado hawawezi kuacha. Kwa sababu gani? Umepata neema. Neema ni kibali. Bwana amekukubali hivyo ulivyo. Sio mzuri kuliko ndugu zako, lakini wewe umepata kibali kwa Bwana. Daudi alipata nafasi ya kuwa mfalme, lakini walikuwepo vijana wazuri kwa mzee Yese kuliko Daudi, wenye nguvu kuliko Daudi, wenye sura kuliko Daudi, mabausa, wataalamu wa vita kuliko Daudi, lakini Mungu akampa upendeleo Daudi awe mfalme. Haleluya. Kuna mtu mchana wa leo anaenda kupata upendeleo mwingine tena. Haleluya. Mchana wa leo ni mchana wa upendeleo. Sema amina. Bwana anaenda kukupa upendeleo tena. Tatu ni kupata upendeleo kwa Bwana. Hapa tunazungumzia neema. Neema tunatamka tamka tu neema neema, lakini neema ni jambo kubwa na la muhimu sana kwa mwamini. Bila neema tusingepata wokovu. Tafakari vizuri, je, ulilipa shingapi ukapata wokovu? Tafakari vizuri, umempa nini Mungu cha mno mpaka ukamshawishi akaamua kukupumzisha? Kuna watu walikuwa na mateso makubwa, kila siku nabadilisha waganga, lakini sasa umeshasahau na waganga uliopitia, na chale ulizochanjwa zimeshafutika mwilini, haujui sasa hivi unaishije. Iko neema ambayo Mungu alikupa ukatoka huko gizani ukaingia nuruni. Hiyo hiyo neema Paulo akaendelea kuisisitiza kuitamka kila anapoandika waraka, anasema neema na iwe kwenu. Kwa maana mtu akiipungukia neema hawezi kuendelea na wokovu. Neema ikiondoka kwake mtu huyo amekufa, hawezi kuendelea kuwepo tena, kwa sababu tunaishi kwa neema. Kuishi tunamwishia Kristo na kufa ni faida. Sasa iko neema inayotufanya tuendelee kuishi ili tumtumikie Kristo. Iko neema inaweza kutuwezesha kupata vitu vizuri ambavyo tunavitarajia. Yawezekana umeenda kuomba kazi, wote mliomba mko 26, wewe ndio wa 26, lakini unapata wewe. Kuna watu wana elimu kama wewe, wengine wanakuzidi, lakini umepata wewe. Kwa nini? Kwa sababu iko neema juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Neema ni kitu cha muhimu sana ndani ya kanisa. Kanisa likipata neema, vitu vizuri vinakuja. Mtumishi wa Mungu, ukipata neema utashangaa mambo yananyoka yenyewe bila hata kujua ni kwa nini yananyoka. Unashangaa vitu vinakubali vyenyewe, vinaenda sawa sawa, unaanza kujiona mjanja, lakini ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akasema na amani. Kama hakuna amani, vile vitu ulivyopokea hauwezi kuvifaidi, huwezi kuvitumikia, huwezi kuvitumia, kwa sababu utakuwa mtu wa maumivu au wa kutapatapa au kukimbia kimbia. Angalia tu nchi ambazo hazina amani. Kuna watu wana vitu vizuri lakini hawavifaidi. Walipata neema ya kumiliki vitu vizuri, lakini vitu hivyo kwao wamekuwa kama kero au kikwazo tu, wala havina faida kwao. Wanatamani, bwana ningezaliwa Tanzania, bwana ningezaliwa hata nchi nyingine maskini kuliko kuzaliwa kwenye nchi tajiri lakini hakuna amani. Wanatamani kukaa kwenye nchi ya amani, au wanatamani wengine wakaishi maisha kama ya yule aliyeokoka. Kuna mtu mwingine amepata upendeleo tu wa vitu amevipata, Sijui amepataje, lakini ila hana ile amani. Anatamani amani ya mtoto wa Mungu aliyeokoka, mwenye amani yake hapa, anaishi vizuri, anayo furaha, anatembea kwa kujiamini, haogopi, hana hofu yoyote, kwa sababu amani ya Kristo iko ndani yake, inatawala. Haleluya! Kwa hiyo lazima amani iwepo, ili neema uifaidi, lazima amani iwepo. Amani ni kitu cha lazima katika maisha ya mtu yoyote, uwe umeokoka au hujaokoka. Ukikosa amani huwezi kuwa na furaha. Tuko kwenye kipengele B, amani. Amani ni kitu cha lazima kwa kila mtu, na tukaongezewa sisi tuliokombolewa kwa damu ya Yesu. Kwenye Waebrania 12:14 anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kwa nini tutafute kwa bidii kuwa na amani? Amani ni kitu cha lazima katika maisha. Huwezi kuishi vizuri ukiwa huna amani. Huwezi kuwa na furaha ukiwa huna amani. Huwezi kucheka na ndugu zako kama huna amani. Huwezi kutumia rasilimali zako ulizonazo kwa uzuri, kwa furaha kama hauna amani. Amani kwanza, alafu vitu vingine vinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Lazima hivi vitu viambatane, neema na amani. Ndio maana Paulo ameandika nyaraka zake zote, ameandika neema na amani. Pia na mtume Petro naye ameandika kwenye nyaraka zake neema na amani. Hata mtume Yohana wa Ufunuo naye ameandika pia neema na amani. Kwa nini? Kwa sababu hili ni jambo la muhimu kwa mtu yoyote au kwa mwana wa Mungu aliyeokoka, lazima uwe na neema. Neema itakuwezesha kuvuka vikwazo, itakuwezesha kufikia malengo yale ambayo unayaona ndani mwako kuyafikia. Kuna watu wamekufa na mipango yao mizuri mno, lakini haikuwepo neema ya kufanikisha kuyaweka hadharani yale ambayo walikuwa nayo, waliokuwa wakiyatazama kwamba mimi natembea nina gorofa, anatembea mtu ana boti, anatembea mtu ana gari nzuri, lakini bado halijadhihirika, bado anatengeneza mipango mpaka akalifikie, anakufa hajalifikia. Kuna mtu anatembea na elimu yake, nataka elimu, nataka PhD, nataka si nini. Nasema mimi ningepata ningekuwa msomi mkubwa. Neema ya kuwa msomi mkubwa haikukufikiria. Lakini mchana wa leo tunaenda kuomba neema ikujilie juu yako mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipoishia mwaka huu, mwaka jana umeisha ukiwa umeishia sehemu fulani. Sasa neema ya leo tukaenda kuiomba kwa Bwana ikakupe nguvu ya kuendelea kusonga mbele kwa spidi nyingine tena. Kuna mtumishi anasema ya 4G, sasa ni zaidi ya 4G, 5G. Haleluya. Yaani tutaenda kwa spidi nyingine tena ambayo haijawahi kuwako katika maisha yetu tulikotoka, ili kuhakikisha tunaishi maisha mazuri huku tukimtumikia Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usisahau amani na watu wote na huo utakatifu. Anamalizia Waebrania 12:14, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Lazima ukumbuke utakatifu. Maisha yako yote pambana uwezavyo, lakini hakikisha utakatifu kwanza. Tunapaswa kuhakikisha neema ya Kristo inazidi kuongezeka kwetu na amani izidi kuongezeka kwetu na watu wote. Usitafute amani na waliookoka tu, na watu wote walioko nje na sisi tulioko ndani tuwe na amani, ili endapo Bwana atakapokuja atatukuta tuna hiyo amani na huo utakatifu. Tunaondoka hapa, sio pa kwetu. Dunia ni mahala pa kupita tu, ni njia panda, tunapita tunaenda kwetu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo lazima uzingatie haya unapoenda kuanza mwaka huu, uanze ukijua inaanza upya. Yawezekana utakuta mtu mwingine alikuwa anajaribu kujitahidi lakini inashindikana. Hata funga masaa 24 mwaka wote umeisha, Januari mpaka 12 haukufanikiwa. Yawezekana upo hapa Haukufanikiwa kabisa masaa 24 kuyafunga. Funga maombi haukuweza. Lakini mwaka huu tunaanza upya kwa neema. Neema ya ajabu ikujilie, ikutie nguvu kuhakikisha unaweza hata kufunga siku 3, 4, 5, 7 mzima ya kwako peke yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Iko nguvu inayomwezesha mtu kuyatimiza yale anayoyawaza moyoni. Iko nguvu inayokuwezesha kumiliki kile unachotaka kumiliki. Bila hicho kinachowezesha, yaani ile neema, huwezi kumiliki. Utaishia kutamani, huwezi kuvipata. Hata kama utapambana, utapambana, atakuja mwingine atakupiga ngwalo, umekaribia, unaangukia hapa. Kitu kinaenda na mwingine, kwa sababu neema imepungua kwako ukipata vile vitu. Neema nikwambia ni hali ya upendeleo, ni kibali kwa Bwana. Bwana akisema ndio, hakuna kusema hapana. Bwana akisema kicha fulani, hakuna kupokonya, kwa sababu umepata kibali kwa Bwana, lazima iwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo unaenda kuwa, tunaenda kumwambia Bwana tunahitaji neema nyingine tena. Tunashukuru umetuvusha hapa tulipo, lakini tunataka kuendelea mbele zaidi. Tunataka kuona viwango vingine vya kiroho. Yawezekana unatamani kuimba ile unaogopa. Ipo hali na kukatisha tamaa, kwambia una mambo mengi wewe huwezi. Tulia tu, waache waimbe wao. Lakini ndani nasikia msukumo, iko nguvu inakuzuia. Ila sasa kwa neema ya Mungu mchana wa leo unaenda kupata kiu ya kumtumikia Mungu, utamwimbia na watu watabarikiwa. Sema amina. Unatamani kufanya uinjilisti hata kushuhudia, lakini kuna hali moja inakuja ya hofu. Unakaa katikati ya kundi la watu, lakini inakuja hali ya sababu, hawa kweli nitaweza kuambia hizi habari? Wataniamini kweli? Watanielewa kweli? Watanielewa? Hapana, wewe tu ni waache hao. Wewe tu ni waache, nitawaambia wengine. Hiyo ni hali ya nguvu za giza. Mapepo yanakuja pale kukuzuia, kukutia hofu kwamba usiwaambie, watakudharau, watakuona umechanganyikiwa, watakuona hufai, watakuona wewe mlokole mjinga, watakuona huna elimu, watakuona tunaleta habari ngeni, habari za ajabu hizi. Ni mapepo yanakushawishi, yanakutisha, na wewe kweli unaogopa, unarudi nyuma. Sasa kama iko neema ya kusema hautajali watanichukuliaje, hautajali watanidharau, wewe utakachojali ni kuwasilisha ujumbe wa Kristo. Wewe umepewa huduma ya upatanishi. Haleluya! Sisi ni wapatanishi, ulimwengu tunaupatanisha na Kristo. Kwa tusinyamaze, sema hata kama hujui mistari ya Biblia, sema mambo mazuri ambayo Bwana amekutendea. Sema jamani, asingekuwa Yesu mwenzenu mimi sijui singekuwepo. Umepanda kitu kupitia ushuhuda wako kwa watu. Hata kama hujasoma mstari wa Biblia, huna mstari, kupitia ushuhuda wa matendo makuu Bwana aliyokufanyia, tayari hapo umeshaweka kitu. Watajua kumbe huyu Yesu anaweza kiasi hichi. Atasikia siku nyingine tena, au atakuona anakuambia Bwana, na mimi namtaka Yesu, au kuna mtu anamhitaji huyo Yesu. Ulisema alikufanyia nini? Haya na haya, mlete tayari. Au utampigia simu mwinjilisti, unajua fulani anaweza akasaidia ili eneo, tayari atafika pale atamsaidia zaidi. Lakini usiogope wala usijidharau, wewe ni chombo cha Bwana kiteule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amekupa neema, amekuamini, akakupa neema ya kubeba jina lake, jina Yesu ambalo ni dawa kwa mataifa wasiomjua Mungu wamjue kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuzingatie vitu hivi viwili ambavyo ni neema na amani. Na hii neema na amani inatoka kwa Mungu Baba na kwa mwanawe Yesu Kristo Mwokozi aliyetufia msalabani. Hakuna kwingine unaweza kupata neema hii. Hakuna kwingine unaweza kupata amani ya kweli. Amani ya kweli inapatikana katika Kristo peke yake. Kwa hiyo tunahitaji tuipate amani na huo utakatifu. Kwenye Waebrania naweza kusema na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Tuishi kwa kuzingatia haya. Bwana Yesu atusaidie. Mwanzo wa leo ukawe mwanzo mzuri kwako. Mwanzo wa leo, tarehe ya kwanza ya leo ikawe ya kihistoria kwako. Wana wa Israeli pale Misri, ukisoma kile kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari ule wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Kwa hiyo na wewe leo unaenda kuanza mwaka mpya, tarehe ya leo tarehe 1, unaenda kwa, kama ulifeli sehemu ulishindwa, sasa unaenda kuanza upya. Kama ulikuwa kuna nguvu zinakushinda, haukuweza kushinda, unatamani kuishi maisha matakatifu lakini umeshindwa. Kuna watu wanatamani kuishi maisha matakatifu lakini hawezi. Akiwa kanisani analia sana, anatubu sana, lakini akitoka pale anarudi tena kule kule. Anafananishwa na nguruwe aliyekwisha kuoshwa akatakasika, halafu akarudia tena matope yake, akarudi tena matopeni. Kila Jumapili, Jumatatu unakuja unaoshwa, halafu unarudi tena kwenye matope yako. Sasa iko neema ya kukusaidia wewe ili uweze kushinda hali ya kurudi tena nyuma, upate nguvu ya kusonga mbele na kuvidharau vile vitu, kuviona kama mavi. Paulo anasema hivyo, anaiona kama mavi, mambo yote ya zamani anayafananisha na mavi. Anayangalia yaliyo mbele, yaliyo katika Kristo Yesu. Mambo ya zamani ameyasahau, tena hayana faida kwake. Na wewe utayachukia mambo yote ya zamani yaliyokuwa yanakufarakanisha na Mungu, hayatakufarakanisha tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende tukasimame, twende tukaitie jina la Bwana, tukaite neema ya Mungu kwa kila mmoja mmoja. Unajua wapi wewe umekwama?